Leo tupo katika chuo cha Tanzania Institute of Accountants, chuo mojawapo Tanzania ambacho kinazalisha watu nguli mashuhuri, watu wa uchumi, wasimamizi wa fedha na watu wa fedha kwa ujumla. Na leo tutaweza kuzungumza na moja kati ya viongozi wa wanafunzi katika chuo hiki aweze kueleza ni kwa namna gani ambavyo amejikita kusimamia wanafunzi ambao wanaongoza katika kujenga kesho yao na mustakabali yao na ndoto zao waweze kuzikamilisha katika chuo hiki. Nikukaribishe kwa neno karibu, kwa sababu watu wakisikia neno karibu wanafarijika na kujisikia wamekarimiwa vema, na mimi nakukaribisha kwa neno hilo. Basi ungane nami tuweze kujadili haya. Vice President, karibu sana ndani ya Fakati.
Yes. Asante.
Watu wanatamani kukufahamu kwa jina, unaitwa nani na unasoma kozi gani na kwa nini umechagua kozi hiyo?
Asante. Jina langu ni Rachel Ntumba, ni makamu wa rais chuo cha TIA 2025 2026 na ni mwanafunzi pia, nachukua Bachelor in Accountants ya faculty ya uhasibu kama ambavyo chuo kinajieleza ya kwamba ni chuo cha uhasibu.
Ndio.
Kwa hiyo nachukua kozi ya uhasibu na ni kozi ambayo nimeichagua kwa sababu ninaipenda. I'm so interested with accountants, so that's why nimechagua kuisoma na naipenda.
Okay.
Yeah.
Katika kozi yako ya uhasibu, ni kitu gani ambacho kimekuwa cha tofauti kimekufanya uweze kusimama imara na katika hali ya maisha lakini pia kwenye uongozi wako?
Kitu ambacho kimeweza kunifanya mimi nisimame imara kwenye kozi hii ya uhasibu, kwanza kabisa nasoma uhasibu as a professional, lakini sina ile kwamba mategemeo sana kwamba nasoma ili nije kuajiriwa somewhere kuwa mhasibu halisi. No.
Okay.
Ikitokea it's okay, I'll thanks God, then nitafanya kwa muda mfupi. Lakini the aim yangu kusoma uhasibu, I have to be a professional kwenye issue za kusimamia fedha, kwenye financial consultants and whatever, ya kuwa msimamizi mzuri wa pesa. Kwa hiyo naweza nisiajiriwe, lakini nikaandaa maybe my platform ambayo nitawasaidia watu wengine kujua jinsi ya kusimamia fedha kwa sababu tayari nina maarifa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni platform ambayo ikawasaidia watu wengi zaidi kujua kwamba okay, nazalisha pesa, namna gani naweza kuzimanage, namna gani naweza kuzifanyia investment, naweza kuzisave, naweza kuweka budgeting. Vyote hivyo vipo kwenye faculty nzima ya uhasibu.
Hautegemei kuja kuwa mwajiliwa, kuajiriwa, na kwa maana hiyo unajipanga kujiajiri mwenyewe, si ndio?
Yes.
Kama binti, tunajua mabinti wana changamoto tofauti tofauti. Unawezaje kusema hivyo na kuthubutu ya kwamba mimi nikitoka hapa naenda kujiajiri? Ni mikakati gani ambayo uko nayo kuhakikisha kwamba unalifanikisha hilo?
Kwanza nimesema hivyo ili pia kufungua akili za wanafunzi wengi, kwa sababu a lot of students wanaamini kwamba mimi nikisoma inabidi nikaajiriwe, of which is not okay, kwamba kwa sababu sasa hivi tuna wasomi wengi sana mtaani, kama ni wahasibu basi tuko wengi, kama ni wafanyabiashara basi tuko wengi, kama ni marketing tuko wengi mtaani.
Ni kweli. Wengi sana.
Kwa hiyo ukitoka na ile mentality kwamba nikitoka natakiwa niajiriwe, itakuwa vigumu pale ambapo hutoajiriwa na huna cha kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba kuijenga akili yako, even though nisipopata hiyo ajira, natakiwa niwe na kitu tofauti kingine cha kunifanya mimi niendelee kusurvive. Yeah, kwa hiyo lazima akili iwe na mkakati. Tunasema maybe plan B out of employed.
Unaisikiliza ndani ya Fakati ni kwamba watu wanazidi kuhitimu, lakini amesema wahasibu wapo wengi sana. Kwa hiyo ni namna ambavyo wewe unajiandaa kwa ajili ya kuweza kukabili mtaa ambao unauelekea. Sasa madam, tuzungumze kwa jamii ya sasa, kizazi cha leo. Tumeona pesa imekuwa ni kama kitu cha kipaumbele katika maisha ya watu wengi. Hasa tuzungumzie kwa mabinti ambao sasa ni jinsia yako. Mabinti wengi wamekuwa wakitanguliza pesa, muda mwingine wamekuwa wakijihusisha kwenye mahusiano wakitegemea kwamba ndio sehemu ambayo watajipatia kipato na kuendeleza maisha yao. Unaambiaje binti ambao wana mtazamo kama huo? Na wengine wanafika mbali zaidi, wanakuwa na mahusiano na watu waliowazidi umri wao.
Sawa, swali lako nimelipata vizuri. Na cha kuambia binti ambaye uko kama mimi, bado tuna safari ndefu sana ya maisha na hatuishii tu hapo kuwa na mahusiano tu kwa sababu ya pesa. And mahusiano, ukiwa kwenye mahusiano ambayo unategemea tu kupata pesa, I say mwisho wa siku utazipata hizo pesa lakini zitakupeleka pabaya.
Okay.
Yeah, kwanza labda naweza kuanza kushauri kidogo kwenye hapo kwenye mahusiano.
Mm.
Usiwe yaani usiwe tayari ukaingia kwenye mahusiano ambayo akili yako inawaza tu kupata pesa kutoka kwa yule mtu.
Mm. Mm.
Lazima ujue kwa nini unaingia kwenye mahusiano na huyo mtu, vision yako ni ipi, vision yake ni ipi, wapi mnaelekea, kitu gani mnaweza mkabond, mkafanya pamoja ambacho kikaleta matunda mazuri kwa ajili ya kesho yenu. Na sio tu pesa, pesa zipo zinaisha, ya, lakini mkiwa na kitu ambacho kinawapa mwelekeo mzuri wa kesho, kinajenga kesho iliyo bora, kinaweza kuwafikisha mbali zaidi kuliko hiyo pesa ya muda mfupi.
Mm. Ndio. Okay.
Yeah.
Sasa wengine wametuzungumzie hapo. Ni kwa nini sasa mabinti wanafikia hatua wanaachana na rika yao kwenye mahusiano, wana move, wanaenda kutafuta watu ambao huenda na familia yake au tunasema ni mgane. Ehe. Nini hasa mpaka kinawapeleka kufikia hatua hiyo?
Mi nadhani kinachowapeleka kufikia hatua hiyo ni kwamba naweza kusema kutokuwa tu na vision.
Mm. Mm.
Kwamba yani usipokuwa na maono unaweza kufanya kitu chochote kile. Lakini maono yanamsaidia mtu kujizuia kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti au vitu ambavyo viko nje ya umri wake.
Mm. Ndio.
Kwa sababu leo binti wa miaka 20, 22, 23 unaenda kuwa na mtu mzima labda ana miaka 50, still ni kama baba.
Mm. Mm. Ndio.
Yeah, then unakuwa naye tu na a lot of that kind of people wanakuwa na wale watu kwa sababu wanajua kwamba huyu anaweza kunihudumia kwa chochote ambacho ninakihitaji.
Ni kweli.
Yeah. Na hii inatokea pale ambapo binti yani hawapendi kujishughulisha, hapendi kuteseka, hapendi yani ile kufanya kazi au kufikiria outside the box, kwamba anaona bora zangu tu nitafute mtu mzima anilee, anisaidie, anihudumie, kama ni kodi, mavazi and whatever hivyo.
Okay. Mm. Amezungumza vema kabisa, anaeleza ninyi kwa nini mnakuwa huko. Ni kwa sababu huenda haujapata nafasi ya kutengeneza vision yako, kufikiria zaidi ni nini ambacho unakitarajia au unakiendea au ni nini ambacho unataka ukijenge katika maisha yako. Sasa Vice, ni kwenye fakati yako ambayo unaisoma, kwenye kozi yako ya uhasibu, usimamizi wa fedha, ni mikakati gani ambayo ushaiweka kwamba mpaka namaliza elimu yangu ya chuo, naendea vitu fulani, naanza na vitu fulani? Tugusie hapo kidogo.
Kwa upande wangu kwenye faculty ya uhasibu, kwanza naendelea kujifunza zaidi kuhusiana na fedha kulingana na taaluma yangu.
Mm. Mm. Mm.
Na natafuta maarifa zaidi kuhusu fedha ili nitakapotoka kwenye hii cycle ya masomo niweze kuwa na maarifa zaidi ambayo nitawasaidia na watu wengine, pengine hawakusoma uhasibu, pengine hawakupata kabisa fursa ya kusoma, lakini ni wafanyabiashara labda, lakini wana mawazo, lakini yale mawazo hawajui jinsi gani wayazalishe zaidi ya ili yawaingizie faida.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm, okay.
Kwa hiyo naweza nikaendelea zaidi mimi kutafuta maarifa zaidi na zaidi ili baadaye ninapotoka nikawasaidia wale watu wenye wazo kuzalisha zaidi ya pale, ya kuzalisha fedha kutoka kwenye wazo kuwa fedha.
Mm. Kuzalisha fedha. Okay.
Yeah.
Lakini ulipofikia tunasemaga kwenye uhalisia kwamba mimi nikitaka kwenda sehemu fulani namwangalia mtu fulani, na ni nani au ni akina nani au ni kitu gani hasa kimekupa nguvu zaidi ya kwamba niendelee kupambana, niendelee kukazania ndoto yangu nifike pale ambapo natarajia?
Kitu ambacho mimi kinanipa nguvu zaidi ni kwanza nilichukua muda kujitambua, kujua mimi ni nani, wapi ninaelekea na maono yangu ni yapi na plani zangu ni zipi.
Ndio.
Unajua katika maisha ukishajua kusudi lako ama ukishajua maono yako ni yapi, kuna namna utakuwa tofauti na watu wengine.
Mm. Na watu wengine.
Yaani even though the way you talk, the way you appear, the way anything you do, utakuwa tofauti kwa sababu kuna kitu wewe unakilenga.
Yeah. Mm.
Alafu kuna mwingine yeye anaishi tu limradi maisha yanaenda, kesho ifike, ale, alale, afanyeje hivyo.
Mm.
Lakini wewe ukishakuwa na maono, utakuwa always una struggle kufikia kule unakotaka kufika. By then utakuwa tena unaangalia wale watu ambao tayari wako mbele, walishafanikiwa kwenye kitu ambacho unatamani uje ukifikie.
Ndio. Mm.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi nafanya pia.
Vizuri. Kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao tayari wameingia, hasa tusemee kwa mabinti, wanatamani kufika hatua uliofikia. Si uongozi tu bali kutengeneza kuwa na fikra chanya kama wewe ambavyo nimekusikiliza kwa siku ya leo. Unawaambia nini? Wafanye nini ili waweze kufika hatua yako ya uongozi, lakini waweze kufanikiwa katika maisha yao?
Kitu cha kuambia wanafunzi ama rika la vijana ambao wana ndoto kubwa za baadaye, kwanza kuhakikisha wanalinda ndoto zao. Ya kwamba lazima kwanza uwe na uhakika kwamba hii ndoto nilionayo, je, ni kweli ya kwangu? Kwa sababu kuna ile kwamba uliwahi kumsikia mtu fulani anasema kwamba nina ndoto fulani, wewe na wewe ukasema kumbe hii ndoto nzuri, ngoja mimi nitembee nayo. Yaani pale itakuwa sio ya kwako, ila unatembelea kwenye ndoto ya mtu mwingine.
Ni kweli.
Ni kwanza ujue ndoto yako ni ipi, unataka kufika wapi na kwa wakati gani, na unahitaji watu gani sahihi kwenye maisha yako ili wakusaidie kufika kule. Ukishakuwa na vitu kama hivyo vinaweza kukusaidia kukupush zaidi wewe kufika kule unakotamani kufika.
Vizuri sana. Huyu ni Vice President wa chuo tunasema TIA, Tanzania Institute of Accountants. Mimi jina langu naitwa Simon, nikikupa yale ambayo ni maono, lakini ni mafunzo, lakini ni ujumbe wa kukufanya wewe uweze kubadilika kutoka hapo ulipo kumuvu kwenye sehemu nyingine.